Ficha. Ficha kaka zako kule kwenye mashine.
We Mama Toli, nisikilize, usipate shida kwamba afiche wala nini. Nimekupigia simu kwa simu yangu inaishia 61. Mimi naitwa ASP Happiness Tem, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Arusha.
Nakuja hapo.
Sasa njoo, maana nimekupigia ukupokea, lakini unasema afiche ukae, wewe uko sehemu nyingine. Hebu fika hapa.
Ndio niko hapa Nandi Sanawari, namwambia huyo.
Haya, njoo.
Nakuja.
Korumba,
Alfonso,
uko wapi?
Niko Njiro.
Yule afande wa dawati la jinsia alikuja.
Kwa huyo mama.
Eh,
Ehe, anasemaje?
Nadhani sasa ndio amemtembelea. Nikajua uko karibu uje hapo.
Hii ni simu ya dharura imeita tena kutokea katika eneo hili la mita 200 katika kata hii ya Kaloleni jijini Arusha. Jana tuliripoti hapa tukio linalomhusu Mama Luti ambaye yeye ni mama mzazi wa kijana Liston. Luti yeye tuliripoti kwamba sasa hivi ana ulemavu lakini anasumbuliwa na ugonjwa wa figo, na kwa siku ya jana ilipaswa yeye apelekwe hospitali, lakini changamoto ikawa anampeleka hospitali ambaye ni kijana wake Liston alikuwa amekamatwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumpiga mama yake wa kufikia ambaye awali alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, yani house girl kwenye nyumba ya Ruti. Jana baada ya ile simu ya dharura tulikuja hapa na kuripoti kwa hekima za jeshi la polisi, kijana Liston akapewa dhamana, lakini kama wakaona haitoshi, leo hii kupitia kitengo chake cha dawati la jinsia wamemtuma hapa afisa wa jeshi hilo ambaye ni mkuu wa kitengo hicho Afande Happy Tem pamoja na maafisa wengine kwa ajili ya kuja kujua kitu gani kinaendelea hapa. Lengo ni kuepusha madhara zaidi ambayo yanaweza kujitokeza katika familia hii ya mzee Fanueli Jumbe. Na baada ya kufika hapa wamezungumza na watu watatu akiwemo Fanuel mwenyewe kama baba mwenye nyumba ambaye amemuoa house girl na sasa ni mke mdogo ambaye amefunga naye ndoa ya kiserikali, wakati mke mkubwa Luti yeye alifunga naye ndoa ya kanisani. Lakini pia kikao hicho kimemhusisha kijana Liston na wote kwa pamoja kuna mambo kadhaa ambayo wamekubaliana ikiwemo kujali afya ya Biluti, lakini pia Jumbe ameelekezwa kwamba huyu house girl aliyemgeuza kuwa mke au aliyemuoa na kumfanya mke mdogo hapaswi kuendelea kukaa katika eneo hili la nyumba ambazo zinamilikiwa na yeye Fanuel pamoja na Luti. Katika eneo hili kikubwa ni kwamba ni mtaa ambao una nyumba nyingi. Kuna ghorofa mbili ambazo moja imekamilika, moja bado inaendelea kujengwa, zote zinamilikiwa na Fanuel pamoja na Luti, lakini pia kuna nyumba za wapangaji ambazo ni kama self, kama vyumba zaidi ya 30 hivi ambavyo vyote vinamilikiwa na Fanuel. Lakini pia wana glosal, wana sehemu pia ya kufua nguo kwa maana ya dry cleaner. Kwa hiyo kuna ni kamtaa ambako kana mali zao hizo ambazo zinaonekana. Kwa hiyo jeshi la polisi kupitia maafisa hawa dawati la jinsia waliofika hapa wameshauri kwamba hawampangii Fanuel kuendelea na mke mdogo ambaye ni house girl, lakini kwa usalama, lakini pia kwa afya ya huyu mke mkubwa amjengee sehemu nyingine tofauti na hapa. Na hayo yote baadhi ya mapendekezo baba mwenye mji huu ambaye ni Mr. Jumbe ameyaridhia. Tupite kidogo tusikilize kile kilichojiri hapa katika kikao kidogo ambacho tulipata nafasi ya kushiriki pia hapa.
Mama akalalamika kwamba anateseka na amekuwa akifanyiwa vitendo vya ukatili, na sisi wenyewe tumejionea sehemu moja tu ya hicho kitendo kwamba ni mgonjwa wa hali hii, lakini anakaa bondeni ambako anatakiwa kila siku akitaka kutoka apandishwe zile ngazi zote kutoka kule bondeni, lakini anasema kuna sehemu ambayo angeweza kukaa.
Unatazama Global TV.
Na uzuri mwenyekiti mwenyewe huyu mwenyekiti Donat anasema mlishakaa ili kulizungumzia hilo kwamba yule mama, huyu mama mke wako atolewe kule bondeni arudishwe hizi nyumba za juu ili iwe rahisi kwake movement zake.
Unatazama Global TV.
Lakini ukatili wa pili ambao tumeugundua, huyu mama hana mfanyakazi ambaye anamhudumia zaidi ya mtoto wake wa kiume, mtoto ambaye amemaliza form 4 naye anatakiwa kutimiza ndoto zake pia, lakini ni mtoto wa kiume.
Unatazama Global TV.
Kwa mila na desturi za Kitanzania hawezi kumhudumia mama yake. Saa nyingine mama yake anaweza akajipata mkojo umepita, hawezi kumtoa mama yake nguo. Kwa hiyo huo ni ukatili mwingine ambao tumeuona kwamba ni wa wazi, yani huo kabla hajatamka neno lolote, kwa macho tu ya kawaida wanaona, lakini hata viongozi wa eneo hili wameshauona na wakaongea na wewe kwa kuchukua hatua.
Unatazama Global TV.
Hiyo ni moja. Lakini kitu kingine amelalamika kwamba umekuwa ukimtolea maneno mengi, na baadaye hata kuna siku nyingine anasikia unaongea na simu na dada zako, yaani anaonekana kama yeye ni sehemu anatakiwa asikae duniani.
Unatazama Global TV.
Sasa anaumizwa na yale maneno. Huo ni ukatili, ukatili wa kiakili, kihisia. Kwa hiyo hata maneno tu, hata kugeuka kwa mwangalia mtu vibaya wakati yuko kwenye hali ya kuugua namna hii, nao pia ni ukatili. Tumeelewana? Kwa hiyo ujue huo ni ukatili. Lakini yeye pia amelalamika kitu kingine kwamba pamoja na kwamba anaenda hospitalini anapata huduma, kuna vitu vingine hata yeye anahitaji kushika hela ambazo ndizo zinatokana na kazi aliyowahi kuifanya na wewe kwenye maisha yake, kwamba angalau na yeye ajue anapokea shilingi ngapi, anajipangia na yeye matumizi yake.
Unatazama Global TV.
Anapohitaji kula kitu sio mpaka aombe, yani anataka ajue kabisa hapa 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 naweza kutumia, napata hela hii inanisaidia, kutokana na mazingira ambayo tayari yapo kwamba una mtu mwingine na huyo uko naye, lakini yeye haki zake ziko wapi?
Unatazama Global TV.
Ina maana ni ukatili wa kiuchumi pia, kwamba kama mlitafuta wote kuanzia mwanzo.
Naomba niongee.
Ngoja kwanza nitakupa, nimekupa hayo mazingira, nakupa mazingira ambayo ameyalalamikia. Pia nao ni ukatili kama ndivyo ilivyo. Sasa labda nikuache uongee. Mama, kuna lilo lipunguza? Haya, ngoja nikusikilize kaka.
Ndugu zangu, maisha niliofikia
Unatazama Global TV.
ni ya kuchoka na ni ya mateso sana. Vitu vingine tuangalie, tusiangalie yeye ni mgonjwa. Ilifikia hatua mpaka mimi namtolea damu karibia lita 1.5 kwa sababu nimekosa wa kunisaidia, mpaka napata kizunguzungu. Ingekuwa simpendi, ingekuwa namtolea damu yangu.
Unatazama
Ingekuwa mimi simpendi, si ningemwacha kule Muhimbili nikakimbia nimwache akafe. Ingekuwa mimi simpendi, ningekuwa nalipa hela za dialysis ambayo tulikuwa tunalipa 400,000. Unalipa mara tatu, 1,200,000. Jamani. Sawa, kama amefikia hatua ya kuona hivyo, basi mimi nitakuwa namnyanyasa.
Unatazama Global TV.
Lakini naomba muangalie kuna huku, msiangalie upande mmoja. Jaribu kuulizana hata jamii ya mtaa huu. Msichukulie kitu kama ni rahisi kidogo. Nimepambana naye mpaka hatua ya mwisho. Watu wengine wameacha watu Dar es Salaam kule kwenye mahodi wamekufa.
Unatazama Global TV.
Mimi nimemwacha. Mimi ni kuna jinsi ambayo unaweza ukaishi na mke wako ukamweleza mambo yako asiri ambayo sio sahihi kila mtu kupasa. Mimi kumchukua huyo dada nilimwambia, nikamueleza kulingana na hali ulionao na jinsi nilivyoelezwa kule. Ina maana sasa mimi nitafanyeje? Acha nimchukue huyu kwa makubaliano mazuri tu, nikae naye.
Unatazama Global TV.
Hilo sisi hatuna shida nalo.
Umenielewa eh?
Yaani nimekuelewa, sitaki uendelee kwa sababu tuko pia na mtoto. Ninachotamani kujua kwamba analalamika hata kama mlikubaliana tu hivyo. Lakini haitoi room kwa yule mtu kurudi kumtukana. Haitoi room kwa yule mtu kuja kumfanyia vitendo vya kumdhalilisha. Haitoi room kwa yeye kufanya kitu ambacho kitaleta shida. Unaona?
Unatazama Global TV.
Sasa imetokea hiyo shida.
Mimi nalala au analala chini. Anachukua nguo anaweka nguo zote amehamishia huko, nikanyamaza. Na hiyo anaosema mimi nimekubali mwanamke awe naye sio kweli. Alizaa naye akaniambia nimezaa naye lakini mtoto akikua nitamuondoa mpaka leo.
Unatazama Global TV.
Na ndio huyo akisafiri. Kuna vituko vingi yule mwanamke anafanya na huyo mwingine ambaye amemweka pale kwenye mashine. Nikimwambia anaona kama vile mimi na mdomo. Mpaka watu wanaona. Vituko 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 vile mwanamke anafanya. Na huyu ndugu yake, sijui ni ndugu yake amemweka pale.
Unatazama Global TV.
Lakini saa akiwepo wako wataratibu, ngoja safiri. Kimwambia mister hataki kuelewa kabisa. Ndio maana nilikuwa naomba amuondoe huyu mwanamke kabisa, akampangisha huko anakojua.
Unatazama Global TV.
Asisingizie kwamba eti anakaa hapa na tutapangisha hapa tutamweka mtu mwingine, lakini mwanamke aondoke hapa.
Nadhani hili swala litakuwa ni la kifamilia, niache na mimi nifikirie, nipe nafasi.
Ndio familia tuko wote hapa.
Ndio nakwambia naomba unipe nafasi. Wewe si unataka aondoke.
Mtoe huyu mwanamke, la sivyo kuna watu watamtoa.
Kwa Waislamu kuta mtu ameshachuma na mke wake mali hizi, akitaka kuoa bi mdogo anamtafutia na yeye kwake.
Unatazama Global TV.
Uzuri umesema kwamba uliongea na mama kutokana na hali yake, na yeye mwanzoni aliridhia kwamba wewe kuwa na huyu mtu. Umeelewa? Wewe ni mzima, lakini kama unataka kuweka hili jambo sawa, watu wasiendelee kupambana, tafutie huyu mtu hata akaanzie pengine, ili ajue namna ya kutafuta na yeye.
Unatazama Global TV.
Unajua na si wanawake tunatakiwa kusaidia kwenye kuchuma. Umesikia kaka eh? Ili wasiendelee kurushiana maneno, kwa sababu kila siku watarushiana maneno, kila siku watarushiana maneno. Sisi ni ushauri kwamba hata wazee wa Kiislamu kwa mila na desturi zao hawawachanganyi nyumba moja. Kila mtu anampa boma lake, anamwacha nenda kakae kwenye boma lako.
Unatazama Global TV.
Ndio. Kwa sababu ni kweli ulikuja kwenye familia kama mtu mwingine, kama mfanyakazi, na mama akakuchukulia kama mfanyakazi. Sasa hivi imebadilika, sio mfanyakazi, ni mke mwenzie. Lakini mbaya zaidi uko ndani ya boma lake. Unafikiri ukienda kutafutiwa boma lako utaweza kukaa huko kwenye boma lako bila kumfatafata huyu mwingine?
Unatazama Global TV.
Ndio.
Namshukuru sana dada Happy Temu kufika kwangu na kuzungumza na mimi. Amenishauri masuala ya msingi. Nimeshukuru sana na mwenyekiti wangu Mboya na balozi wangu Maureen. Ninaomba hayo yote niliopewa, ushauri niliomsikilizisha, mashauri mlionipa nimeyapenda na nimefurahi sana. Sitawaangusha kwa chochote. Asanteni.
Mambo matatu uliyoahidi: kumhamisha, kufikiria namna ya kumhamisha hapa na kumhamisha mke mdogo, utatekeleza vipi?
Yatatekelezeka tu, ni mambo taratibu tu.
Baada ya yote, tupata nafasi ya kuongea na Biluti Lucas na hapa anatoa siri. Ugeni huu mzito wa jeshi la polisi kumbe ni maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa majina naitwa Ruth Lucas au Mama Liston. Kwa kweli naishukuru serikali, imenisaidia mno. Na mama, popote ulipo, nakushukuru sana, Mungu akubariki. Sina cha kukulipa ila nakuombea. Asante sana.
Unatazama Global TV.
Maana jana kijana wangu aliyekuwa ndani nashukuru ametolewa, amekiwa mzamana, kanipeleka hospitali, ndio maana na upaje mkononi. Kwa kweli asante Mama Samia, popote ulipo jamani, nashukuru, nashukuru, nashukuru sana.
Unatazama Global TV.
Kuna maafisa umewaagiza, wamekuja kwangu kweli, wamenikalisha mimi na mume wangu. Kuna maagizo walioyatoa juu ya mume wangu, nadhani mume wangu ataitekeleza. Kilichonifurahisha zaidi, kwanza huyu mwanamke mfanyakazi wangu alikuwa kutolewa, ambaye alikuwa na mume wangu kutolewa kwenye boma langu, nimefurahi sana. Pia kutafutiwa mfanyakazi wa kunisaidia, maana ambaye alikuwa ananisaidia ni kijana wangu. Nashukuru pia kwa hilo.
Kwa majina naitwa Maua Mshana, ni balozi wa mita 220 namba 10.
Unatazama Global TV.
Kwa kweli tunamshukuru mama yetu kipenzi Samia kwa kuona klipu ambayo ilitokea jana kwenye mtafaruku wa mtaa wetu na kuagiza maafisa polisi kuja wa dawati kuweza kuongea na mama aliyofanyiwa ukatili wa kijinsia na wa akili na wa kijamii na mume wake. Kuna maagizo amepewa na maafisa mume wake kuhusu mke wake. Tuna imani na tunamwombea Mungu ayafanye kwa wakati ili jamii inayotuzunguka wasiweze kufanya kile kitendo walichokiahidi, hasa wamama wenzake ambao wako kwenye huu mtaa.
Unatazama Global TV. Mwisho kabisa tunaondoka katika eneo hili hali ikiwa ni shwari, huku Biluti akiwa na amani, na sisi kama Global TV kupitia simu ya dharura tumeiita serikali hapa na serikali imeitika na kutatua kwa namna moja ama nyingine kile ambacho kwa siku ya jana tulikiripoti. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas na hii ilikuwa ni simu ya dharura. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.